Kwa jina naitwa Joakim Jacobo Kiosha, nafanya kazi katika kampuni ya CGC inayotengeneza barabara ya Mpemba Isongole. Kuna matatizo yaliyokuwa yamejitokeza hapo nyuma na mpaka kupelekea mgomo, ikiwemo mapunjo ya mishahara kwa wafanyakazi wa kampuni hii ya CGC. Kitu ambacho kimefanyika mpaka saizi, tuliweka makubaliano chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya kuwa hatimaye kuwa baada ya muda mfupi ujao tutapewa mapunjo yetu ikiwa zilikadiriwa siku mbili mbele. Mwajiri aliahidi kuwa atalipa mapunjo hayo, na hatimaye siku ya leo kila mtu ameweza kuangalia kile kilichokuwepo, ikiwa ni pamoja na kuangalia hesabu ya mapunjo yake aliyokuwa amepunjwa siku zote za nyuma. Hii tulikuwa tunaendelea kufanya kazi huku tukisubiri hesabu ya mapunjo yetu. Kuanzia sasa na kuendelea, malipo yetu yatakuwa ni tofauti na siku za nyuma, huku kila mtu akiwa tayari ameshapata mapunjo au malipo ya siku zote alizokuwa amepunjwa ya mishahara yote hiyo ya nyuma. Tunashukuru sana kwa viongozi wote ambao wamehusika katika kusimamia swala la marekebisho na mapunjo pia ya wafanyakazi wa kampuni ya CGC. Asanteni sana viongozi, na vile vile tunaomba kama kuna uwezekano muwe mnatutembelea siku hadi siku ili kuendelea kuangalia au kuchunguza kero za wafanyakazi kama Watanzania wenzenu ambao tunashiriki katika kulijenga taifa, hususan katika sekta ya ujenzi wa miundombinu kama. Lakini pia naomba nithibitishe hili nikisema kwamba wafanyakazi wa kampuni yetu ya CGC, mimi kama kiongozi natoa tamko la kusema kwamba kazi zitaendelea vizuri na hakutakuwa sababu ya mtu kugoma, kwa sababu vitu vyote ambavyo tulikuwa tunavidai au tunavilalamikia kwa sasa vipo tayari vimesharekebishwa. Kwa hiyo tunawasihi Wanaileje waendelee kuweka mtazamo wa miundombinu yao kuwa itakuwa tayari, na vile vile misingi yote kwa mujibu wa sheria zitaendelea kufuatwa, kazi au ajira na mahusiano kwa wafanyakazi, mambo yataenda sawa. Kwa hiyo tunawashukuru Wanaileje, vile vile muwe na ushirikiano kwa wenzenu sisi wafanyakazi wa sehemu hii, ikiwa ni miongoni mwa wageni pamoja na wengine ni wenyeji wa huku. Mambo yanaenda sawa na hakutakuwa utofauti wa aina yoyote wala migogoro itakayokuwa inaendelea, labda pale ambapo mwajiri wetu ataweza kukiuka sheria kwa mujibu wa sheria za ajira na mahusiano kazini.